Nimalizie na historical background ya mkoa. Mkoa ule ni mkoa ambao ukitaka kuzungumza habari ya nchi yetu ya Tanzania na wakati ule Tanganyika, huwezi kuacha kuutaja mkoa ule kwa sababu baba wa taifa alisoma pale. Lakini pili, watu hawasemi kwamba watu kama akina Joseph Warioba, makamu wa kwanza wa rais na waziri mkuu, walisoma pale. Ukienda pale kwenye secondary school ya kina mama pale, wasichana pale, wakina Profesa Joyce Ndalichako walisoma pale. Watu hawasemi habari ya kina Profesa Juma Kapuya kwamba walisoma pale. Watu hawazungumzi habari ya Mheshimiwa Samuel Sitta marehemu, aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliyewahi head Tanzania Investment Center, ambaye amewahi kuwa hata mwenyekiti wa Bunge la Katiba alikuwa pale, ambaye amewahi kuwa mbunge wa Urambo na ana wizara mbalimbali kule amewahi kushikilia, amewahi kuwa mkuu wa mkoa kama mimi kule Iringa na nini. Wote walipita katika shule zile ambazo nazitaja hapa. So we have a perfumed story kuhusu mkoa huu. Harakati za uhuru katika nchi yetu zilianzia katika mkoa wa Tabora. Hapo kura tatu zilipigwa kule Tabora. Harakati za kudai uhuru, kwa mfano nyimbo za "Oh, tano yajenga nchi", hizo nyimbo zilikuwa zinaimbwa na Warugaruga. Warugaruga ni wale wa Mirambo wale wako kule. Mimi ninachofanya hapa ni kazi ya kuunadi mkoa wangu muweze kuufahamu vizuri. Ni mkoa ambao ni mkubwa kuliko mikoa mingine yote. Yaani mimi ninayezungumza hapa ni mkuu wa mkoa mkubwa kuliko mikoa mingine yote. Unaona eh? Yaani ndio habari yenyewe. Kwa hiyo ndio mkoa wenyewe unaofahamu hapa. Yaani ukiangalia fursa zake ni nyingi ziko pale. Lakini kura tatu zilipigwa pale. Na ukienda pale, ukifika mjini pale, utakuta mahali ambapo kuna sanamu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ukienda Tabora Boys utakuta mahali ambapo kuna chumba maalum ambacho kinaeleza historia yote hii ambayo naizungumzia hapa. Ukitaka kujua habari ya Wajerumani ambao walikuja katika maeneo yale, Tabora pamewahi kuwa makao makuu ya nchi. Wakati wa Wajerumani pale palikuwa ni headquarter. Ndege za kwanza zilizoruka kutoka hapa kwenda Afrika Mashariki ziliruka kutoka Tabora zikaenda Afrika Kusini. Karakana za kwanza zilizojengwa kwa mfano za railways zilikuwa ni pale kwetu. Kwa hiyo kuna mambo makubwa makubwa ambayo yako pale. Tuko hatuvumi, lakini tupo, tunafahamika na historia yetu iko pale. Kwa hiyo wanaokuja kuwekeza kule wataikuta hiyo historia ya kutukuka iko pale. Tuna mpango wa kuhakikisha kwamba kila mwanafunzi na kila nyumba ya Mnyamwezi itupatie graduate wa chuo kikuu. Najua watu watashangaa sana kusikia Wanyamwezi wanaweza sasa kila nyumba ya Mnyamwezi itoe graduate wa chuo kikuu. Inawezekana. Research imeonyesha kwamba ukimchukua bibi kizee ukampeleka chuo kikuu atapata degree, lakini atapata degree baada ya miaka 30. Which means it is possible kwamba mtu anaweza kusoma akaenda kule. Sasa kupanga ni kuchagua. Unaweza ukaamua kupeleka akiwa na miaka 80 akapelekwa na akaenda degree baada ya miaka 30, atapata degree baada ya miaka akiwa na miaka 110. Swali, atakuwepo? Na kama hatakuwepo ndio maana hatuwekezi, lakini possibility ya yeye bibi kizee kupata degree ipo. Kama hivyo ndivyo, kuna tatizo gani kama mkoa kupanga kwamba 5 years, 10 years down the line tunataka kila nyumba ya mtu wa Unyamwezini itupatie graduate wa chuo kikuu? Na itakuwa ukiwa na lengo, lengo litakupa mpango. Ukiwa na mpango, mpango utakupa mkakati. Ukiwa na mkakati, mkakati utakupa mbinu. Ukiwa na mbinu utapata ushindi. Ukipata ushindi, watoto watasoma mpaka chuo kikuu. Na watoto wakisoma mpaka chuo kikuu, mambo yako ni bamba. Mungu awabariki.